Young Africans wamefungwa, hawapaswi kutumia Air Tanzania kama ambavyo ilitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ikumbuka kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa ndege ambayo itawapeleka wachezaji na mashabiki wa Young Africans Algeria kwa ajili ya kuipa nguvu na kuisapoti klabu ya Yanga ambayo inacheza fainali za kombe la shirikisho. Lakini si hivyo tu, bali alitoa tena zawadi nono kwamba kila goli litanunuliwa kwa pesa za Kitanzania milioni 20. Sasa tukiachana na hizo zawadi zingine ambazo Rais Samia alizieleza, utata umeibuka kwenye swala la Young Africans kutumia ndege ya Air Tanzania kuwapeleka Algeria baada ya kupokea kipigo cha bao 2-1. Na zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ya Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo alitoa kauli ya kwamba hakutokuwa na maana yoyote kwa Young Africans kutumia ndege ya shirika la ndege la Tanzania wakati tayari wamepokea kipigo cha bao 2-0. Sasa kauli hiyo imekuwa ni mwiba mkubwa sana mioyoni mwa wanajangwani, imekuwa ikiwachoma na kuwaunguza sana kwamba kulikoni rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania atoe kauli ambayo ina utata na si ya kupendeza kwa namna moja ama nyingine. Sasa hili najaribu kuliweka sawa kidogo, ni kwamba kauli ile aliizungumza Wallace Karia kabla ya mchezo wa Young Africans na Algeria, lakini pia namna ambavyo alikuwa akizungumza, alizungumza kwa maana ya kwamba kuhamasisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu ya Young Africans ilipokuwa ikicheza dimbani kwa Mkapa, na ndio maana alisema kwamba haitopendeza Young Africans kutumia ndege ya shirika la ndege Tanzania ambayo imetolewa na Rais Samia ikiwa tayari watakuwa wamefungwa dimbani kwa Mkapa. Hivyo aliwasisitiza Watanzania waisapoti Young Africans kuhakikisha kwamba inashinda ikiwa kiwanja cha nyumbani. Ndivyo kauli ilivyosikika ya Wallace Karia, lakini mambo yamekuwa tofauti mitandaoni, watu wanakata kakipande kadogo tu ambako kanazua taharuki. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Je, una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kusambaa mitandaoni? Dondosha maoni yako kwenye comment section.